Yes, tuko na Stano wa Huba kutoka kipande cha Johari Rotana kwenye uzinduzi wa safari sarafu pamoja na maisha yangu. Ni aje?
Eh bwana mzuka.
Kama kaa.
Kama kaa.
Sio mtu wa kuonekana sana kwenye matukio makubwa makubwa, kwa nini?
Unajua sometimes inabidi ujifiche mtu. Unatokea kwenye matukio muhimu. Sio kila matukio unatakiwa uwepo tu. Lakini yale matukio muhimu ndio unabidi unaibuka kama hivi. Yeah.
Stano unang'ara sana. Unatumia mafuta gani?
Mimi natumia lotion ya kawaida mzee.
Gharama yake shilingi ngapi?
Gharama yake sio kubwa sana. Yaani kama 50,000 inakuja alafu inakataa. Kwenye 40 50 hivi.
Unaishi uhalisia wa maisha ambayo unayaigiza, kwa sababu tumezoea kuona labda ving'asti pia sifa moja nao huwa wanapaka losheni ili waweze kung'ara. Nataka kufahamu sifa nyingine ambayo unaiigiza lakini unaiishi kweli.
Unajua kwanza niongee kitu kimoja. Unajua kutokana na character ambayo mimi nacheza ya uhusika wa kung'aa una shine, basi hata mtaani pia unatakiwa ushine, lakini pia unatakiwa uwe mtu wa gym, unajua, kwa sababu huwezi kupata mama, huwezi kupata mtu mzima mwenye mipango yake ukao upo upo, lazima uwe mnyamwezi, unajitengeneza hata mwili wako uwe fresh, mafuta unayopaka yawe fresh. Kwa hiyo sasa wale wanaibukia mtu unakuta lotion ya girlfriend wake anachukua anapaka bila kujua inakuwaje, lakini unatakiwa uwe smart, uwe gentleman kama unavyoniona mzee. Baba, kama unavyoona mjomba nani, mama mwenyewe akitokea hapa hawezi kupindua, kwa sababu na mimi mwenyewe nilivyo. Kitu cha kwanza, mtego wa kwanza hawezi kuchomoa mzee.
Nataka kufahamu mpaka sasa ushadate na wamama wangapi serious kabisa katika maisha yako ya kawaida?
Hiyo mwanangu siwezi kusema, ila
Ila wapo
wapo. Wapo kabisa.
watatu,
Wanne fulani hivi.
wanne fulani. Labda matokeo yake ni kwamba tu una enjoy kudate na mama ambaye amekuzidi umri, au unaenda kudate naye kwa sababu ya kupata kitu.
Iko hivi. Unavyodate na mtu mzima, sawa? Sio kwamba yule mtu mzima ana mume wake. Mtu mzima ana mume wake, lakini kinachofanyika ni kwamba amekuhitaji wewe ili umpe mawazo, umpe njia maybe za utafutaji, umpe njia za kuishi, unatakiwa ufanyaje. Lakini vijana wengi wanashindwa kujiongeza. Unakuwa na mtu mzima lakini unatakiwa umpe mipango. Umeshaelewa maisha yanataka hivi. Bwana baby, tufungue kitu fulani ambacho kinaweza kutuingizia, kikatuongezea pesa. Unaelewa? Kule kwa mume wake labda hapati muda mwingi wa kukaa na mume wake, kutoka labda kumpa mawazo, lakini ndo mimi ndo ninachotakiwa, yani hicho ndo ninachokifanya ambacho vijana wengi hawafanyi. Umeshanielewa? Kwa hiyo hicho ndo, yani hiyo ndo point kubwa kwanza unapokuwa na mtu mzima, kwa sababu mtu mzima mwenyewe atakuwa na wewe, anakupima kwanza uelewa wako wa akili, wiki mbili anakuchukulia, akishaona una mawazo fulani ya bata tu anakutema mzee. Lakini ukiwa na mawazo fulani ya maisha, mnakuwa pamoja mzee.
Nataka kufahamu mtu ambaye unamdate sasa hivi amekuzidi umri wa miaka mingapi?
Mimi na girlfriend najua. Tuko sawa, nimempita mwaka mmoja.
Na labda akihisi ama kujua kwamba unachokiigiza unakiishi kweli mtaani, au alishawahi kujua na kuhisi kitu kama hicho, na kama aliwahi, nini kilitokea?
Hajawahi kujua. Kwa sababu mimi ni mwanaume au vipi? Katika vitu ninavyovifanya, kwa hiyo hawezi kujua. Mimi yeye ana play part yake na mimi na play part na huyo mtu mzima fresh. Yeah.
Nataka uongee kitu cha mwisho chochote kile kwa mashabiki zako, kwa Ving'asti, Mario, wote ambao wako mjini.
Bwana, kitu cha kwanza, kama wewe kweli unahitaji mtu mzima, unahitaji kuwa Mario au vipi, unataka kuwa King'asti, lazima kwanza uwe na muonekano. Sawa, tengeneza muonekano wako, ingia gym. Mbona magym sasa hivi everywhere? Piga gym, mapoda tunayo, mimi mwenyewe na poda nauza, unajua. Mimi nauza poda kwa serious yani. Kama unataka poda, unanicheki na kupa info zote na ufanyaji wa mazoezi, unakuwa katika standard fulani, yani mwili fulani hivyo Kinyamwezi, ambapo licha kuwa tu na kuwa mwili mzuri, lakini akili pia iwepo. Sio unapata mtu mzima, oh baby, leo tuende kiwanja hiki, leo tuende kiwanja hichi, leo kiwanja hichi. Unafeli. Lazima akili iwepo. Tunatafutaje hela? Sasa hivi hali ngumu au vipi? Tunatafuta vipi pesa? Lazima tujue changamoto nyingi. Yeah, lazima tujue kukabiliana nazo mzee.
Mimi nikushukuru kwa muda wako bana.
Bana, shukrani sana. Shukrani sana sana, lakini nawaambia tu kitu kimoja, waendelee kufuatilia tamthilia ya Huba kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku au vipi, ndani ya DSTV channel 160.
Ni kutoka katika tamthilia ya Huba, Stano wa Huba ama King'asti Sugu. Tulikuwa tunapiga naye story pia. Ameongea jinsi ambavyo anaishi mtaani kwenye uhalisia wa maisha ambayo pia anayaigiza, design ya mafuta lotion ambayo anatumia pamoja na wei yake na vingi sana amesanuka. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Tisha basi kwa kusubscribe, comment na kulike. Pia tutafute kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Bona TV.